Inaingia Afrika Mashariki kupitia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, wafanyabiashara wa Zanzibar wanatamani sana kufanya biashara na kufaidi soko la Afrika Mashariki, lakini kumekuwa na vikwazo vikubwa kwa bidhaa za Zanzibar kuingia Tanzania bara ambalo ndio daraja kuu la kufikia Afrika Mashariki. Tunaomba Mheshimiwa Waziri atupe mwongozo, kwa sababu Tanzania bara mmeweka vikwazo kwa bidhaa za Zanzibar kuingia hapa. Je, tutalifikiaje soko la Afrika Mashariki wakati daraja kuu la kufikisha bidhaa zetu mmetuwekea vikwazo? Asante.
Kwanza, hakuna vikwazo vilivyowekwa na Tanzania bara kuhusu bidhaa zinazozalishwa Zanzibar. Hilo naomba Watanzania walifahamu. Na ili kuthibitisha hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika Watanzania wanaofaidi soko la Afrika Mashariki ni ndugu yetu mwekezaji mkubwa kutoka Zanzibar, Bakhresa. Bakhresa anatoka Zanzibar na bidhaa zake ndizo zinazoongozwa kuuzwa Tanzania na Afrika Mashariki. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, niwathibitishie Watanzania bara na ndugu zangu Wazanzibari wote, hakuna vikwazo vyovyote vya wao kuja kuuza bidhaa zao Tanzania bara na hatimaye kulifikia soko letu la Afrika Mashariki.
Asante.